Njoo bwana, unajua sana wewe.
Aya, njoo bwana, njoo bwana, hebu tuambie, tukae na wewe sasa hivi tujue ulikuwa na
Hebu njoo bwana mara moja utuambie bwana. Tuelezane.
tuchambue mambo.
Utupe hicho unachokijua. Naam.
Bwana, jana ilikuwa ni siku ya sheria, tarehe 2.
Yes.
Siku ya sheria 2026. Na jana walizungumza watu wengi. Unajua mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi akiwa anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yupo nje kwenye ziara ya kikazi Saudi Arabia kule, kwenye ziara ya kikazi, kwenye ziara ya kikazi.
Tupo Saudi huko.
Sasa huku na kule, huku na kule, watu wengi wakapanda kuzungumza, ikiwemo pia Jaji Mkuu wa Tanzania, umeelewa bana eh? Lakini pia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akazungumza.
Zungumza.
Lakini pia mbali na hilo, rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika naye akafanyaje? Akazungumza. Umeelewa bana eh? Issue ilikuwa ni nini? Ili niingie kwenye magazeti moja kwa moja. Issue ilikuwa wakati Boniface Mwabukusi Kanyunyumele anazungumza, mzee wako Musa Hassan Zungu, spika, Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, spika wa Jamhuri, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akamwambia Bwana Mwabukusi, Rais, nimekusikiliza, nimekuelewa, nitakualika ofisini.
Wa Muungano wa Tanzania.
Nitakualika ofisini.
Ofisi. Sasa ndo labda unajua mheshimiwa kuandika vitu vingi kwa anamuita ofisini ampe vingine.
Vile vichache alivyovitoa pale, dakika alizopewa kuzungumza kwenye podium ile, akaona kabisa hizi dakika hizi jamaa
Hazitoshi, huyu ana vingi.
na Mwabukusi ameshazungumza, ameshaonana mpaka na rais kabla ya uchaguzi, alionana na rais. Rais alimuita Ikulu, wakazungumza mawili matatu.
Jana kwenye vijiwe ninavyokaa kaa hivyo walikuwa wanamzungumza sana.
Boniface
Kwa wanamzungumza sana Vijiwe vyetu vya Uwele watu wanasema bwana ulisikia?
Kanyunyumele.
Sema bwana tulisikia.
Ulisikia bwana?
Kila mtu anakuambia basi kaichambue mwenyewe.
Kaichambue mwenyewe.
Kaichambue mwenyewe.
Gazeti la Mwananchi linasema hivi, udumavu bado janga kwa jamii. Jana tuligusa hili.
Yale yale Iringa wale wanaongoza kwa udumavu.
Sasa hawa ndugu zetu hawa, nilisema hii taarifa mbaba VC, tusiiache tu kwenye magazeti.
Udumavu.
Udumavu tusiuache kwenye nini?
Kwenye magazeti.
Kwenye magazeti peke yake. Mwananchi hawa kwa sababu walifanya uchunguzi, wakaja na ya kwao waliokuja nayo, ikiwemo pia hili swala la udumavu.
Ndio.
Umeelewa bana? Nitakusomea hapa kile ambacho wamekiandika wao kwa utafiti wao na kile ambacho walikiona. Na hii ni kule kule Iringa. Sasa taarifa hii itakujia pale ambapo tunamalizia malizia jambo.
Kwa watu waliodumaa. Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Tutaileta hii taarifa kwa kinagaubaga ili ujue ni shida ni nini, nini ambacho kimetokea, nini ambacho udumavu umetajwa kuwa hivyo kule Iringa. Umeelewa? Bado kuwa tishio.
Yes.
Lakini gazeti hili hili la Mwananchi ambalo linaandika taarifa nyingi halijaacha kugusia taarifa hii hapa, ambayo taarifa hii inakwenda moja kwa moja mpaka kuiangalia bajeti ya serikali ya mwaka 2026-2027 kubana utegemezi. Kubana utegemezi.
Utegemezi.
Lakini kiama wapigaji bima afya kwa wote.
Kiama
Wapigaji bima ya afya kwa wote.
Ako kuna wahuni janja janja walikuwa wanatuchezesha.
Bana wajanja janja wapo. Jana
Kimeumana sasa.
pale Karimjee Hall, umeelewa bana? Waziri mwenye dhamana ya afya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alikuwa anazungumza na wahariri wa habari, umeelewa bana?
Naam.
Lakini pia na waandishi wa habari Na wahariri wa digital, kwa maana kwamba dijitali, walikuwa wanazungumza, umeelewa?
Walizungumza mengi.
Ikiwemo pia swala la bima ya afya kwa wote, na bima ya afya kwa wote kwa kaya ni shilingi 150,000, 150,000.
Hilo kweli mimi nitachulia. Mtu naomba dawa zote basi jamani.
Sasa ndugu yetu nimtafute hapa, ndugu yetu Soggy Doggy Anter, ngoja hebu nimpigie kidogo kama atakuwa ameamka bwana Sogi,
Nani? Ah, unamcheki hapa. Tunaomba jamani, tunaomba jamani, kiukweli tunaomba kidogo jamani.
brother Sogi.
Yale madawa yaongezeke, yani vitu vyote vikubwa viwepo kwenye bima.
Kama brother Sogi atapokea hapa, maana naye aliona picha yake moja amehudhuria kikao, alikuwepo,
Sogi jana alikuwepo. Kwa anaweza kaa kuna vitu viwili vitatu anavielewa kidogo.
anavielewa. Bwana Sogi, brother Sogi alikuwepo bwana jana kwenye wakati mheshimiwa anazungumza basi na wahariri na waandishi wa habari na wale wahariri wa digital juu ya bima ya afya kwa wote.
Now.
Alikuwa anazungumza hapa jijini Dar es Salaam. Kwenye line ya simu yupo hapa bwana Soggy Doggy Anter.
Naam.
Habari za asubuhi bwana.
Alhamdulillah ni salama.
Big City Breakfast imekutafuta hapa by surprise kidogo.
Ndio imenishtua maana niko kwenye kuandaa the industry yetu.
Bwana asubuhi asubuhi.
Leo tishio la umeme kukatika mitaa ya Mbezi, kwa imebidi nidamke.
Inabidi udamke kidogo. Hebu tuambie ambacho umekinasa jana kwenye wakati mheshimiwa waziri wa afya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa akiwa anazungumza na wahariri wa habari, waandishi wa habari na wale wahariri wa digital zile platform juu ya bima ya afya kwa wote, ambacho umekidaka Mtanzania anatamani akifahamu, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa umeshiriki mkutano huo.
Ni mchakato ambao Mheshimiwa Waziri kwanza alihudhuria, Mheshimiwa Mchengerwa ambaye ni waziri wa afya, alikuwepo pia katibu mkuu wa Wizara ya Afya, alikuwepo katibu mkuu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa, lakini pia alikuwepo mkurugenzi wa NHIF, lakini pia mkurugenzi wa bima ya afya na viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Afya. Na kikao hicho kilikuwa ni kwa kuwaita waandishi na wahariri ili baada ya pale waende wakafikishe ujumbe kwa wananchi. Mpango wa bima ya afya kwa wote ni mpango ambao umeanza kwenye huu uongozi wa Mama Samia, na Mheshimiwa Mchengerwa alionyesha ukali kidogo kwamba yeye huu mpango yani kama ukifa basi hayuko tayari kwenye kubeba lawama. Kwa hiyo akasema zile janja janja ambazo kama kuna watu wanajiandaa kuzitumia atapambana nazo na nini, na akatuelezea kwamba mchakato huo ulianza mwaka 2022 kama sikosei, kama nakumbuka vizuri, na akasema ni kwamba amekuja kwetu kutuambia, lakini uzinduzi rasmi wa mpango huo utafanywa na Mama Samia mwenyewe, na kila kaya ya watu sita itachangia 150,000 kwa mwaka kwa ajili ya bima ya afya kwa wote. Kwa kifupi sana ni hivyo.
Sogi, ulituwakilisha vizuri sana na maelezo yako pia yametupa ufafanuzi zaidi ya kile ambacho kilitokea jana. Bima hii ya afya kwa wote, kwa mtazamo na vile ambavyo umeishi kwenye jamii, itakuwa na msaada gani mkubwa kwa familia, hasa zile familia maskini?
Nilichojifunza, kuna mifano ilikuwa inatoka, nasema kuna kaya ambazo unakuta mtu anaumwa, ili kuokoa maisha yake inabidi wauze ng'ombe. Ng'ombe ambaye labda alikuwa na thamani ya milioni 1 anaweza akaenda akauzwa hata kwa 100,000 tu ili mtu apelekwe hospitali. Lakini kumradhi, lakini kama huyu mtu angekuwa amekata bima ya afya ya mwaka mzima 150,000, ina maana sio yeye tu, angeweza kutibiwa na familia yake. Lakini vile vile wakarudi kwenye bima za afya za kawaida, gharama ambazo huwa zinakuwa. Kwa hiyo wenyewe wakadhani kwamba huu mchakato wa 150,000, wakadhani ni kwamba Mtu anaweza akajichanga hata kama ni kwa miezi mitatu akaipata 150,000 akawa ameondoa hii kadhia ya kuumwa. Na akasema afya pia ni moja kati ya kitu ambacho inaweza ikaleta hata machafuko kwenye nchi. Imagine ambapo unakuwa na taifa ambalo watu wanaumwa na hawawezi kujitibia, lazima wataichukia serikali yao. Au imagine mtu anaenda hospitali na ana ile bima ya afya kwa wote, ananyanyasika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mchengerwa alitumia pia nafasi hiyo kuongea na vituo vya afya kwamba visione kwamba yeye anapambana kwenye hili jambo alafu mtu aende akadharaulike, akasema hiyo ni kitu ambacho hakitakubalika. Bahati mbaya nilikuwa nawahi kurudi kazini, sikuweza kupata labda nafasi ya kuuliza swali. Kuna hizi bima ambazo nakuta labda cha kujiuliza, bima unaenda labda kwenye hospitali fulani unaambia bwana, hii bima yako haiwezi kukava engo hiyo. Hii pia na yenyewe imekuwa ni kilio cha watu kwenye hizi bima za afya. Sasa sijaelewa moja kwa moja kwenye hizi bima za afya kwa wote zitakuwa zinabagua baadhi ya magonjwa au utaratibu utakuwaje? Lakini pia akawaambia Wizara ya Afya kwamba kuna mtindo ambao wakiitwa kwenye vyombo vya habari kuhojiwa wanarushiana mipira, wanakataa. Akasema sasa kwenye uongozi wake yeye anataka wakipigiwa simu waende, anataka waende hata kwenye redio ambazo ziko vijijini, ili mradi watu waweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kwenye nchi yao.
Bwana Sogi, sisi tunakushukuru sana bwana.
Naam, nawashukuru pia kwa kunilia muda wangu.
Jukumu lako hilo ndugu yangu.
Bwana, asubuhi njema.
Asante sana.
Sawa dalali.
Bwana, huyo ni Sogi, umemsikia vizuri. Nitaka tufate ufafanuzi kidogo.
Katupa yote mazuri yalikuwa yanahitajika kupatia.
Ya, na jana alikuwepo tukasema hicho alichokipata tusikiangushe chini, tukipate.
Yeah.
Hii ni taarifa juu ya gazeti hili hili la Mwananchi ambalo tunaendelea nalo juu ya kiama kwa wapigaji bima afya kwa wote.
Naam.
Ahadi gridi ya taifa ya maji yatoa mwanga mpya, lakini kamata kamata makandarasi yazua gumzo.
Kamata kamata makandarasi
Yazua gumzo.
Wamezidi na yenyewe. Magumashi na yenyewe.
Robo tatu kidato cha nne waambulia alama F isabati.
Robo tatu
Kidato cha nne waambulia alama F, yani futa.
Unaona kwenye mchoro. Sawa. Hili si duara.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Ukiligawa hivi. Sawa.
Ndio.
Na kucholea vizuri. Alafu tuweke hivi.
Una shadow kidogo. Unaweka kivuli.
Huku na shadow kote huku. Huku. Watanzania wenzangu.
Ndio.
Watanzania Wenzangu.
wenzangu.
Wasomi hawa ambao wamemaliza form 4. Wote
Ndio.
waliopambana kutoboa ni hawa hapa.
Ambao ni somo la hesabu sasa hilo.
Hapa tunazungumzia hesabu.
Hesabati.
Waliotoboa. Tunawaambia kabisa wenye maofisi mjiandae.
Ndio.
Kuna product zinatengenezwa huko.
Ndio.
Hii product ambayo inaendelea kutengenezwa ambayo sasa hivi imemaliza form 4, watu wengi wamepata, waliofaulu. Wamefaulu hapa.
Hapo.
Kakipande haka tu kamera.
Somo la hisabati.
Somo la hisabati. Haka kakipande
peke yake. Ndio hapo wana dada, wana C, wana B, wana E.
Hapa kuna A, B, tena unakuta kuna B nyingi au C Lakini huku kote ambapo nimeweka kidogo kivuli, hawa ni F, Maana yake failure.
B, nyingi. Umeweka kivuli Futa.
Na humu humu baadaye tutapata mainjinia, madaktari, maphysician.
Engineer hapo hapo hapo. Bwana.
Kazi ipo.
Shughuli ni nzito.
Kazi ipo. Yaani katika kitu ambacho nasema kama form 4 robo tatu unaoiona hapa wamefeli, kazi ipo.
Ipo. Kuna jamaa yangu mimi yeye ni mzuri sana kwenye kufundisha lakini hajasoma ualimu. Yeye amesomea masuala ya maabara.
Hao watu wapo wana kipawa hicho, wapo.
Amesomea masuala ya maabara. Hasa wakati amemaliza kidato cha sita, Alienda kwenye shule ambayo yeye alisoma. Akawafundisha madogo hisabati. Kwanza jambo la kwanza anasema nilishtuka mimi kufika pale kukuta hisabati watu wanaandika notes. Nilishtuka.
Unaandika notes za hisabati?
Eti hisabati unaandika notes?
Mimi nakwambia huku grass shule huku chini ukipita kuna vitu nyinyi jamani.
Kuna changamoto.
Yaani mpaka unaogopa.
Anasema mimi nilishtuka.
Kwangu mimi kiukweli, mimi I'm always ready kupewa lawama.
Ndio.
Yaani jamani, unajua hii ni inatisha.
Ni red flag.
Yaani mimi nawaambia ni hii kitu inatisha kwa sababu huyu mtu ndani ya miaka 6 mbele ni mwajiriwa. Anaingia kwenye kampuni.
Ndio.
Tunategemea asukume taifa kama msomi. Lakini anapata F form 4. That means kosa liko wapi? Wanafunzi wa concentrate, wanafundishwa vitu tofauti, au kuna shida gani? Mimi nadhani hapa kuna research kubwa sana inabidi ifanyike kwa sababu generation hii tusipoangalia
Itakuwa changamoto.
sijui tutafanyaje kiukweli. On my side.
Itakuwa changamoto kubwa sana. Asikwambie mtu. Sasa bana, rafiki yangu akaniambia watu wanafeli hisabati. Yaani yeye kwa namna alivyoona watu wanafeli somo hilo la hisabati kujaziwa vitu ambavyo haviwasaidii.
Yaani mbona sisi tulifaulu? Mbona sisi tulifaulu?
Tutakuwa tunafundishwa vitu ambavyo vinatusaidia kwenye hisabati. Unaona kabisa
Inawezekana maticha na wanaingiza chaka watu. Unajua na nyinyi tunatoka tunalaumu wanafunzi wana shida, kumbe tunaingiza na chaka upande wa maticha.
Yawezekana pia. Kwa hapo iangalie upande zote mbili.
Mimi ni uma bwana. Yaani mimi kuna vitu aga kiukweli. Hii sio sawa. Robo tatu ni wengi sana.
Robo tatu ni wengi mno.
Ni wengi mno.
Robo tatu, yani robo tu ndo. Tena hapo wengi wana dada hapo. Wana D. Wengi wana D, wana C.
Yaani hapo D C kibao.
Kibao.
Yaani kama F ziko hivi. Hapa kaka A chache sana.
Chache.
Mimi natamani tungejua upande wa AA ukoje.
Wako wangapi?
Kabisa nakwambia.
Tufanye utafiti. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa amesema ARV za Arusha zitakuwa bora.
Kile kiwanda kipya kile. Kwa hiyo jamani msiogope.
Za Arusha zitakuwa bora.
Sema da, hizi ARV wakiona ARV zipo. Kama nawaona hivi.
Bana hatari.
Wabongo tena wakishaona wamepata solution. Takuwa tililika.
Kaya 27,000? Bwana, kaya 2076 tasafu zaingizwa bima ya afya. Kaya 276,000 tasafu zaingizwa bima ya afya. Kurasa wa 4 wa gazeti hili. Mohamed Mchengerwa aonya huduma NHIF. Kurasa wa 4. Lakini Dr. Nchimbi ahadharisha kutonesha vidonda vya Oktoba 29.
Sawa.
Umeelewa bana?
Nimekuelewa vizuri.
Samia ipa maagizo mahakama dira 2050, ataka uhuru wa muhimili huo usitumike vibaya. Aenda Dubai kujadili maendeleo ya uchumi.
Safi kabisa.
Serikali yapendekeza bajeti ya trilioni 62, lakini jaji mkuu atoa maelekezo dhamana kesi za jinai. Mpango wa 4 wa maendeleo kugharimu trilioni 477. Vyanzo vyatajwa, mfuko wa akiba wa taifa waja, lakini Kitila ataja maeneo 6 mpango 2026 2027.
No.
Gazeti la Nipashe, nitafuta gazeti la Nipashe hapa. Gazeti la Nipashe bana limeandika kilele siku ya sheria, serikali ni marufuku kuzungumza Oktoba 29. Lengo ni kutotonesha vidonda kwa waathirika. Wakili Mwabukusi ataka viongozi kuchagua kauli zao zinazoibua hisia kwa wananchi. Kwa hiyo wachague kwanza kabla hawajazungumza. Jaji mkuu aahidi utawala wa sheria, ulinzi rasilimali za taifa. Lakini waziri atangaza nguzo tatu za kulinda bima ya afya dhidi ya ulaghai. Usisahau 60% ya watoto wanaishi katika ndoa zilizovunjika.
Asilimia
60. Jiangalie wewe uko kwenye hizo asilimia. 60% ya watoto wanaishi katika ndoa zilizovunjika.
Oh.
Kwa kweli mimi naomba hii kesho hata dalali akiwepo tuichape. Tubishane. Jamani. Naam.
Namna majoho yalivyogeuka mwiba kitega uchumi vyuoni.
Nasema majoho dili.
Ya, majoho dili.
Kwa nini nakwambia majoho dili? Kile chuo cha Arusha kimesitisha mahafali. Kwa hiyo inaonekana kwenye mahafali kuna mchezo dili, watu wanapiga sana noti.
Watu wengi hutoa dili.
Hii na yenyewe iangaliwe hii. Kwa sababu wazazi wana furaha, mwanafunzi ana furaha, wanatoaga hela tu. Kwa wanaona kwenye furaha yenu ndio gepu letu la kupiga.
Si ndio eh? Serikali kukopa trilioni 15 kutekeleza miradi 2027 hadi 2029, lakini shinikizo la damu katika ini ni tatizo linaloathiri wengi. Bwana, hizo ndo zile stori ambazo kiuhalisia leo zimeandikwa sana kwenye magazeti tofauti
Kwenye magazeti. Mimi
ya siku hii ya leo, na sisi bila iana bwana tumeyafikisha kwenye sikio lako, lakini pia yamekuja kwenye redio yako, lakini pia umeyapata kwenye uzingatiavu mkubwa.
pendo kabisa.
Lakini kiuhalisia ni kwamba
Wayafanyia kazi.
hicho ni Kiswahili.
Kiuhalisia tuna mafelia wengi.
Bwana, wakati ule tunazungumza muda fulani tulikuwa tunazungumza juu ya maelekezo binafsi.
Maelekezo binafsi.
Tukakwambia bwana, nikakwambia pale mimi nitampigia mkuu wa idara ya mawasiliano TRC.
Tujue. Naam.
Tuwapongeze kwanza.
Yani wako proper.
Wako proper.
Mimi kiukweli sijawahi kuzinguliwa kwenye kukata tiketi. Ndani tiketi hapo hapo naenda natiririka ndani na enjoy.
Yuko kwenye line hapa ndugu yetu.
Mimi ni hicho tu.
Wewe ni hicho tu.
Mimi ni hicho tu.
Bwana, mtandao kidogo umecheza hapa, lakini kidogo tutaka tuwasifie.
Tutoe maua yao.
Tutoe maua yao, lakini tuko wapi pia tamtafuta baadaye kidogo. Tuambie pia mapendekezo yetu.
Kabisa. Kabisa kwenye zile huduma ambazo mnazidi kutuongezea, hebu pendeleeni na hapa.
Pendeleeni na hapa.
Sasa Jamal, tulikuwa tunamaliza bwana, mimi nataka nitoe tu kitu ambacho watu yawezekana, unajua unavyoishi kila siku, furahia maisha.
Ongezeni na hili. Ndio.
Kwa sababu yawezekana hicho kitu unachokipitia kitajirudia baada ya muda au kinaweza kisijirudie sana. Tupo mwezi February ambao watu wanauona kama ni mwezi wa kawaida sana wa mwaka wa 2026.
Yeah.
Jamani, tunawaambia hivi, mwezi February jamani wa mwaka huu wa 2026, naomba nikwambie kuona mwezi kama huu utauona tena mwaka wa 2037.
Wenye siku ngapi? Wenye siku 29.
Leo na siku 28.
Huu una siku 28.
Sasa bwana, kwa sababu na siku 28, unajua tumeingia tarehe 1 ilikuwa ni Jumapili. Sasa huu mwezi mzima
Mwezi?
zile siku 7 za wiki zinafunga Jumatatu, Jumamosi.
Jumatatu?
Jumapili na Jumamosi, Jumapili na Jumamosi, Jumapili na Jumamosi mpaka unaisha.
Jumapili na Jumamosi. Mpaka unaisha.
Na ndio maana hata kwenye kalenda ukiona zile rangi za weekend waga zinapakawa wekundu. Sasa ukiangalia kalenda ya mwezi huu, kwa sababu ni special kabisa, ile rangi nyekundu imekuja kupiga namba za mwanzo na namba za mwisho.
Yeah. Za mwisho.
Kwa hiyo hapo ni siku, yani Jumapili na Jumamosi ndio zinakuwa zinafunga zile siku 7 za wiki. Na hazibadiliki, zina flow hivyo hivyo.
Hivyo.
Na hii kalenda bwana itaenda kujirudia 2037.
Ndio itakuwa hivyo.
Unakuta zile siku 7 za wiki, labda siku zingine nafungia Jumatano, nini, yani hivyo, lakini hii ni Jumapili na Jumamosi kwa wiki zote 4.
Jumapili na Jumamosi. Sasa mimi nataka mnisaidie jambo, wajuvi wa mambo.
Naam.
Ushawahi kuishi siku nusu?
Kuishi siku nusu. Inawezekana nishawahi kuishi lakini sikujua.
Yaani umeishije siku nusu? Yaani kuna siku kweli haijakamilika saa 24.
Zote zinakamilika saa 24, lakini kimajukumu.
Zote zinakamilika sasa. Yaani mimi nataka nipate dhana ya kupata siku 31, siku 28 au siku 29. Hiyo inatokeaje?
Si ndio maana?
Yaani labda watusaidie watu bana kwenye comment. Wande, hebu watu watusaidie. Tunaipataje? Yaani tunapataje huu mwezi mfupi, huu mwingine mrefu?
Huu mwezi mrefu.
Huu mwingine una siku 30.
Alafu pia mwezi huu pia una mfungo tunaanza pamoja. Kwa ni burudani.
Yani
Watuambie baadaye kupitia namba yetu ambayo ni 0716925925 ndo namba ambayo utapiga simu tutakusikia, na pia namba nyingine ni 0742111777. Ila leo bwana tutapokea SMS zaidi. Unaona? It is what it is.
Mgeni wetu kashafika, eh?
Magazeti tumemaliza. Baada ya muda si mrefu tutaweza kurudi kujaribu kudiscuss vitu ambavyo leo ni vitu vya ndani, ambapo tunajaribu kuangalia na tunasema kwamba rushwa imepungua kweli au imejificha kwa sura mpya, kwa sababu sasa hivi kila mtu analalamika kuhusu rushwa.
Mpya. Rushwa.
Sasa nani ataisolve?
Tuna solve vipi hapo?
Tunasolve vipi hapo?
Soma hiyo imekamilika.
Soma hiyo.
Soma hiyo. 92.5 Mjini. Mjini. 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Unapoamka asubuhi lazima upate ramani ya mishemishe zinavyokwenda. Kutana na madalali Casto Dickson aka Mzee Vizuri na Mbaba VC wakinyosha na Winga Hassan. Winga Hassan. Winga Hassan. Madalali Jumatatu mpaka Ijumaa 12 mpaka 3 kamili asubuhi ndani ya BCB. Njoo tukudalalie.